Kila mwananchi atapata 500,000 kila mwezi, walivyoandika gazeti la Nipashe.
Ah,
Mwananchi wameandikaje? Mgombea kutoa shilingi 500,000 kwa kila mwananchi Zanzibar
Kwa mwezi.
okay.
kwa mwezi.
Yaani unapewa tu.
Eh?
500,000 unapewa. Sasa
Yeye anazitoa wapi?
na kwenye Mwananchi sasa wameelezea, wamesema kwamba Amir aeleza jinsi kila Mzanzibari atakavyopewa shilingi 500,000.
Mhm.
Ameeleza jinsi. Unakumbuka kuna mtu hapa amepiga simu akamwambia Glory, akasema kusema tu sera hakutoshi, ila tuambie utafanyaje fanyaje.
Mm. Ndio. Mm.
Wewe sema kama mimi nitadili na miundombinu, lakini utafanyaje fanyaje? Kwa hiyo huyu bwana alisema kila Mzanzibari atapewa 500,000. Sasa atatoa vipi hiyo 500,000 sasa?
Ndio.
Break down.
Breakdown.
Break it down.
Breakdown. Sasa mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama cha Makini, Amir Hassan Amir, ameeleza namna atakavyopata fedha za kumlipa kila Mzanzibari shilingi 500,000 kila mwezi, ikiwa ni pamoja na kudhibiti matumizi makubwa ya serikali atakayoiunda, hususan misafara mikubwa ya rais.
Zanzibar.
Sasa anasema iwapo akipewa ridhaa na Wazanzibari ya kuingia Ikulu, magari ya rais hayatazidi 6.
Picha linaanzia hapo.
Msafara ule.
Mhm.
Magari ya rais hayatozidi 6.
Sita.
Lengo ni nini? Lengo ni kupunguza matumizi makubwa ya fedha za serikali, na fedha hizo zitaelekezwa kwenye miradi ya wananchi. Si tunaelewana eh?
Mm. Ah, tuko vizuri.
Kwa hiyo akasemaje? Kwa mwezi tutahakikisha tunakusanya shilingi trilioni 1.7. Na kwa makadirio ya wananchi wa Zanzibari ambao ni milioni 2, mimi nizidisha kwa milioni 5 eh?
Naona hawajafika.
Kwa hiyo ukigawa shilingi 500,000 kwa mwezi kwa kila Mzanzibari, tutatumia shilingi trilioni 1 na bilioni 700 zitawekwa kwenye mfumo wa serikali kwa ajili ya maendeleo. Yaani wao wanajitahidi wakusanye shilingi trilioni 1.7 ambapo kila
Sasa utafanya kazi kweli? Mapambano katika utafutaji yatakuwaje? Maana si unajua mwisho wa mwezi mimi ninavuta.
Nauli. Uhakika wa nauli.
Ah, nauli ya kwenda wapi sasa?
Kazini. Na lunch uhakika.
Ah.
Yaani unajua kuna vitu fulani inakuwa umeshavipunguza. Jiwe 5 sio mzaha. Tena
Maana mimi kama napokea jiwe 5 kila mwezi sasa naenda kufanya nini kazini? Najua sehemu ipo tunapewa mimi.
Sasa hiyo itakuwa akili ya kimaskini hiyo. Kwa upewe 500,000 tu afu utulie utuame vipi eh?
Ah. Na chillax eh.
Lakini mimi nikiangalia hiyo ahadi naona haiwezekaniki.